Guys, karibuni tena sana. Kama ni mgeni, just subscribe. Kuna haya maandamano yanaendelea kule Tanzania, ni kubaya na kumeharibika zaidi. Kuna huyu mchungaji ana trend, na mchungaji amejaribu kuomba sana, amewasihi wa Tanzania wasijaribu kujitokeza kwenye street kwenda maandamano, wasijaribu kwenda kuvuruga, maana anahofia usalama ya watu wengine na familia yake. Yeye kama mchungaji ameomba Gen Zs wasijaribu kuenda huko, maana wakienda maandamano wengi wanakufa, vitu vingi vinaharibika. Amesihi wa Tanzania hadi akapiga magoti, karibu hata analia. Lakini sasa Watanzania nao ni kina nani? Waliamua kujitokeza. Hebu tuone jinsi wamejitokeza, na ni Gen Zs wamejitokeza tena kwa wingi sana, na hii ni baada tu ya Mama Suluhu kusema kukuwe na total lockdown, watu wakae as in, wakae kwa nyumba, wasijaribu kutoka kwa nyumba, wakae nyumbani, na kama kutakuwa na mtu ambaye anatoka, labda akuwe na kazi ambaye anaenda na aende kulingana na ile sheria ambayo itakuwa imewekwa kule. Mama Suluhu alikuwa ashapitisha, in case ukionekana nje basi ni shauri yako, lakini ma-Gen Zs ni kina nani? Hebu tusikize hii video kwanza ya mtumishi akiwasihi wa Tanzania, anasema aje?
Maandamano ya Disemba 9 Tanzania sasa yameingia level mpya. Watu maarufu, viongozi wa dini hadi maafisa wa usalama, kila mtu anaongea. Lakini leo hapa Mizuka Media tunawaletea sauti ambazo hazijasikika sana, na maanisha sauti za wale wanaopinga maandamano haya. Kwa nini wanapinga? Kuna ukweli hawataki ujulikane. Leo tutapitia moja kwa moja kauli nzito kutoka kwa Watanzania wenyewe, na tutaanza na kauli ya mtu aliyeshangaza taifa, na si mwingine bali ni Mheshimiwa Alphonce Temba. Alipiga magoti mbele ya kamera, sio kwa drama, bali kuomba Watanzania wasiende kwenye maandamano ya Disemba 9, jambo ambalo limeibua mjadala mzito. Kwa nini mpaka kufikia hapo? Je, ni ishara kwamba hofu imeingia kwa viongozi wa dini? Hebu sikiliza kauli yake.
Mimi naomba kupiga magoti ni waombe wa Tanzania.
Do.
Hatuna rais mwingine tuliopewa zaidi ya Mama Samia Suluhu Hassan.
Ndio.
Tushikamane naye na waomba wa Tanzania, nimepiga magoti. Tusivuruge nchi, kashaapishwa. Tusimame naye, mama afanye kazi. Hatuna mahali pa kukimbilia. Mimi na mama yangu, mimi na passport, naweza kaondoka hata leo. Mimi na mama yangu pale naogopa kumkimbia. Na ndugu zangu wanaogopa kuwakimbia. Hebu tutulie, nchi itengenezwe, tutulie, tupate katiba mpya mnayoitaka, lakini tusiandamane tarehe 9, tusiharibu chochote, tunajiharibia wenyewe. Nimepiga magoti mtumishi wa Mungu, naomba Watanzania wote, vijana nawaomba kuanzia miaka 2000 mliozaliwa, naomba sana mbele za Mwenyezi Mungu.
Mtu mzima mpaka ukiwa umeenda hivyo Subhanallah.
Naomba sana, natoka machozi, nawaomba machozi yananitoka. Tusiharibu hii nchi tulipewa na Mwenyezi Mungu. Nimekaa nchi 12 jamani, nimekaa Nigeria, nchi mtawi yote Wari, sijui wapi huko, nimekaa huko kote, nimetembea kule Kaduna, hakufai ndugu zangu, watu wanalia machozi. Kongo huko hakufai. Ethiopia, Sudani hapo wameigawa nchi basi ikae na amani.
Kabisa, kabisa.
Nchi imegaiwa, lakini sasa makamu wa rais yuko ndani. Watu wanakufa, watu wanauliwa, watu wanaoza barabarani. Tanzania hatujafika huko jamani, tuache hivyo. Kuna wengine walikuwa ni waizi wanaiba benki, mabenki wanaiba benki, wameumizwa kwa sababu ya wizi siku ya tarehe 29. Hamna serikali imeua. Samia hajaua mtu, hajaelekeza mtu kuua. Acheni tusimtafutie dhambi, tusipate laana.
Asante sana.
Asanteni Watanzania, nashukuru.
Ni mchungaji Dr. Alphonse Bitemba, mchambuzi wa siasa, masuala ya uchumi, lakini pia ni anatoka kanisa la Panuel Ministry na pia yupo kwenye jumuiya ya maridhiano na amani Dar es Salaam. Kulia
Sasa hii kauli iligawa Watanzania mara mbili. Wengine walisema ni hekima, wengine wakaona ni uoga au presha ya mfumo, lakini bado ujumbe wake uliwasha moto kwenye mitandao ya kijamii. Na baada ya kauli ya Alphonce Temba, tunaruka mpaka Kenya, tunakutana na chawa na influencer anayempenda sana Rais Samia, Kasipul. Kama kuna mtu anayejulikana kwa kuongea bila kuficha, basi ni huyu jamaa. Lakini safari hii ujumbe wake kwa vijana wa Tanzania uliacha wengi wamenyamaza. Aliwaambia vijana wa Tanzania kwamba usiende maandamano kama baba yako sio mtu mkubwa serikalini. Ni kama kusema maandamano si ya kila mtu.
Kama baba yako ana majumba kama 15 hii mji, akikufa tabaki na hizo majumba, nenda ukafanya maandamano. Kama mama yako ana hela mingi sana mpaka ako na shamba ekari 5,000, toka nenda kafanya. Lakini kama wewe ni mtoto wa maskini kama mimi, umetoka umeenda mjini kutafuta, kutafutia mama yako, kutafutia baba yako, kutafutia wadogo wako, kumbuka penye umetoka, vile Mama Nifa amesema. Kumbuka ukikufa mama yako tu ndo atasikia uchungu yako. Kumbuka unaposhikwa mama yako pressure ndio itampanda, babako ndo atapandwa na pressure.
Mandugu zako ambao wanakutegemea ndo watapandwa na pressure, watoto wako ndo watapandwa na pressure. Kabla hujaenda kwenye street ama kwenye barabara maandamano, hii ni mwito wangu mimi, naambia Watanzania madogo ambao mko Tanzania, msidanganywe na hawa watoto wa Kenya. Tuko nao hapa, wamejaa kwa menyo, wako hapa, tunaona ndo hao wako hapa, wamevaa pensili, wamenyoa peki, wanafurahia maisha, wanatamba, wanavimba, wanawadanganya muende maandamano. Hao wameketi hapa. Na warudilia, msiende mkafanya maandamano. Nenda maandamano kama babako ni Rostam, nenda maandamano kama babako ni Lugulu, nenda maandamano kama babako ni waziri mkuu, nenda maandamano kama babako ni mkuu wa Chadema. Wewe nenda maandamano kama ni mtoto wa Tundu Lissu, nenda maandamano kama wewe ni mtoto wa waziri mkuu, nenda maandamano kama wewe ni mtoto wa rais. Babako atapiga simu. Lakini kama wewe ni maskini, omba omba, hauna mbele, unajitafutia maisha, unajaribu kuhakikisha kwamba umejikusanya, umejitafuta, umejipata, tafadhali keti kwa nyumba, fikiria mamako kijijini, fikiria babako kijijini, fikiria shida za kwenu. Wacha kuenda maandamano tarehe 9. Kama ni mtoto.
Hii video ilionekana kama mzaha kwa wengine, lakini pia ilionekana kama onyo kali lililotoka nje ya Tanzania. Je, alimaanisha?
Hiyo ni video ya mtumishi, mmeona akiomba Watanzania wasiende maandamano, lakini ma Gen Zs wameamua lazima waende, kama ni mbaya ni mbaya. Kuna huyu jamaa anaitwa Kasipul huyu wa Kenya, amejaribu kuadvise hawa vijana wasijaribu kuenda. Kama unajua wewe si tajiri usiende, lakini Gen Zs ni kina nani? Kwanza walijitokeza mapema sana na walijitokeza kwa wingi, wamejitokeza kwa wingi, wengine hata walitoka mapema na wako kwa street wanaandamana. Guys, can you see the video? Hebu tuone Gen Zs wakiwa kwa street wanaandamana, na si kuandamana tu, kuna sehemu zingine pia wanachoma, wanawasha moto, wanawasha moto barabarani kwa ajili ya maandamano. Guys, let us see the video.
Aende Bibia Kasongo huyo. Must go! Samia must go! Hana suluhu huyu. Samia must go! Samia must go! Hana suluhu huyu. Samia must